Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kwa jina la Yesu. Kwa haraka haraka, mtu wa Mungu, tuangalie vitu vinne ambavyo ni vya muhimu kwa kila mtu ambaye anampokea Yesu. Kitu cha kwanza, maombi. Kitu cha pili ni neno. Kitu cha tatu, ushirika, na kitu cha nne ni ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi, kwa sababu hatuwezi kutoboa bila maombi. Bila maombi hatuwezi kutoboa. Ndio maana tumeambiwa kwamba tuombe bila kukoma. Maombi ni bila kukoma. Maanake ili maisha yako yaweze kuwa na matunda, maisha yako yaweze kuwa na ustahimilivu na pamoja na matunda, lazima tuwe na maombi. Tuwe na maombi. Tusiwe kama mti ambao tu umeota afu hauzai matunda, wakati ni mti unaotakiwa kuzaa matunda. Lazima tuwe na maombi ili tuweze kusimama imara. Ndio maana Yesu akawa anaambia wanafunzi wake kwamba kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Kuna majaribu ambayo huwa yanakuja kwa sababu hatuombi. Yaani maana yake kuto kuomba huwa kuna attract aina fulani fulani ya majaribu. Na kibaya zaidi ni kwamba usipoomba hayo majaribu yakija yanakuta katika hali ambayo ni dhaifu, kwa sababu nguvu yako wewe inategemea na namna ambavyo umejijenga kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa na nguvu kama hauna tabia ya maombi. Especially maombi ya kufunga pamoja na kuomba. Yesu alikuwa na sababu kusema kwamba ombeni msije mkaingia majaribuni. Tunaona Yesu alikuwa anaona tayari ni kitu gani kiko mbele ya wanafunzi wake, ni kitu gani kinachoenda kutokea. Kwa hiyo wanatamani lakini hawana nguvu, ndio maana walikimbia. Walikuwa hawana uwezo wa kustahimili. Kwa sababu gani? Hawajajengwa kwenye, hawana msingi au mizizi ya maombi, ndio maana walishindwa kustahimili. Kwa hiyo kuna vitu hatuwezi kustahimili bila maombi. Ndio maana kabla ya misimu fulani kupitia mambo fulani, Mungu ni kama huwa anatujulisha kwamba omba sasa au funga. Unasikia ndani yako kufunga, unasikia sauti kufunga, unaonyeshwa maono kwamba inakupasa ufunge. Alafu unajikuta kwamba ukifunga, baada ya kumaliza mfungo unashangaa baada ya after time linatokea jambo kubwa ambalo kama usingefunga usingeweza kustahimili, au kama usingeomba usingeweza kustahimili. Kwa hiyo unakumbuka, Roho Mtakatifu ndio maana aliniambia kwamba omba juu ya jambo fulani. Alisema kwamba funga, kumbe hii ilikuwa inaniandaa kwa ajili ya hatua hii hapa. Pasipo kuomba kumbe nisingevuka au nisingetoboa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi ni kitu cha msingi sana. Ndio maana kuna wakati mwingi sana huwa tunafeli, huwa tunaanguka kwa sababu hatuombi. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, huwa hakai kimya kama kuna jambo baya linalotaka kutokea.